Ambacho kimekuwa kikizungumzwa kuhusiana na Zuchu kublock watu mbalimbali mtandaoni, ikiwemo watu maarufu na wale wasiokuwa maarufu, ama kuweka mashambulizi ya kujibu comment huenda za matusi ama za lugha ambayo si sahihi ama zile ambazo si za matusi kwa Zuchu na mashabiki mtandaoni, kimekuwa kikizungumzwa kwa kipindi kadhaa. Lakini sasa hili hapa nimekuja nikujuze kuhusiana na kitu ambacho kifahamu kuhusiana na Zuchu aka Zuhura Osman. Huyu ni Mrs Chibu Chibu D Diamond Platnumz. Sasa bwana, kama ulikuwa ufahamu story ambayo nimekuletea hapa kuhusiana na Zuchu, unaambiwa Zuchu ni mtu ambaye hajamfollow mtu yoyote wa familia yake akiwemo mama mkwe wake Mama Dangote pamoja na wifi yake Esma Platnumz. Na Mama Dangote tunafahamu ni mama wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz aka Nasibu Abdul, pamoja na Esma Platnumz ambaye pia ni dada wa Diamond. Sio miongoni mwa watu 12 ambao Zuchu amewafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na ukipita kwenye ukurasa wa Zuchu wa Instagram utagundua kuwa amefollow watu 12, na katika lisiti hiyo hao 12 hayupo Diamond ambaye ni mume wake, wala Mama Dangote ambaye ni mama mkwe wake, wala wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Sasa hiki kitu kimeacha mishangao mengi kuhusiana na Zuchu, kwa nini amefanya hivi na kwa nini hajaamua kuwafollow wanafamilia wake akiwemo mume wake, mama mkwe wake pamoja na wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Sasa maoni yakawa mengi sana, kila mtu akizungumza la kwake kuhusiana na issue hii hapo ya Zuchu, huku wengine bwana wakisema kama mume wake hajamfollow wao kina nani mpaka awafollow. Lakini pia wengine wanazungumza na kusema huenda kuna vitu gani ambavyo Zuchu hataki familia ya mume wake wavifahamu kuhusiana na yeye, na ndio maana hajaamua kuwaweka kwenye watu ambao amewafollow. Lakini pia wengine wanasema kwamba huenda kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Zuchu na familia ya mume wake. Jamani, mambo ndiyo hayo na kujuza hivyo kuhusiana na Zuchu. Zuchu amekuwa akiibua mijadala mingi mitandaoni kuhusiana na maisha ambayo ameamua kuyaishi sasa hivi, aidha kublock watu ikiwa ni mashabiki ama watu maarufu wenzie, lakini pia kubwa jingine ni kuunfollow na kutokufollow watu wake wa karibu ikiwemo familia ya mume wake. Hilo nimekujuza hapo. Huenda ni maisha binafsi ya mtu, lakini pia kila mtu ana mtazamo wake, na kama umesikia comment hizi hapa nimekujuza watu wakizungumza kuhusiana na Zuchu, huenda akawa na jambo jingine ama yeye mwenyewe hajaamua tu kuwafollow, huenda pia sio lazima, kwa sababu kila mtu ana aina yake ya maisha ambayo ameamua kuyaishi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho anakifanya Zuchu, matukio mbalimbali, kublock watu, kuunfollow, kutofollow watu wake wa karibu? Kwako kama shabiki, lakini pia kama mtazamaji na mfuatiliaji 69 Media TZ, unazungumziaje issue hii hapa ya Zuchu kutokuwa follow watu wake wa karibu kama familia ya mume wake? Tupe maoni yako hapo chini, drop comment yako ni muhimu sana, lakini kubwa zaidi, kama bado hujatufollow basi subscribe, bonyeza alama ya kengele YouTube channel yetu 69 Media TZ, unakuwa umetisha vibaya mno. Lakini kubwa zaidi share na kulike. Alafu sasa kubwa jingine zaidi tufollow kule Instagram, unaandika 69 Media TZ, tunakuja pale, kisha kwamba unatufollow pale, like na kushare video zetu zote. Mimi hapa ni Sami Baby. Till next time, bye bye, mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa maana kabisa.